Habari za saizi ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, ni wakati mwingine, siku nyingine tumekutana. Ni mimi mtangazaji wako Patrick Luma, tupo tena kwenye media yetu, na leo tunakuja mtaani kwenye soka letu la Kebby Academy Cup. Leo ndo tamati ya mashindano haya. Leo umechezeka hapa na mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu na fainali tunaenda kuangalia hivi karibuni. Sasa mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu ulichezwa baina ya Kinyamwezi FC na Lion FC. Zote ziliishia kwenye hatua nusu fainali, walitolewa Kinyamwezi walitolewa kwa penati na Lion FC wakatolewa kwa kufungwa bao 1-0. Na leo mshindi wa tatu umechezeka, Kinyamwezi wakaibuka na ushindi wa bao 2-1. Sasa hapa tuna captain wa Kinyamwezi FC, tunaomba maoni yake machache kiufupi mpaka sasa mchezo mzima wa ligi kiufupi kiujumla ya Kebby Academy Cup na leo mchezo wake wa robo fainali, yeye ameuchukuliaje, amepokeaje ushindi na nafasi yake ya tatu kama timu ya nyumbani kumaliza kwenye nafasi ya tatu?
Asante sana. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza salama na kumaliza salama. Tulikuwa hatukutimia cha kwanza. Hilo ni jambo la kushukuru. Tuliingia watu kama 9, lakini wengine walikata tamaa wakaondoka. Mwisho wa siku wote wakaja na mwisho wa siku tukapata ushindi. Ni jambo la kushukuru Mungu. Na wengi tulikata tamaa kipindi tulipofungwa robo, tulipofungwa nusu fainali tulipofungwa, wachezaji wengi walikata tamaa na kuambia jamani, tusikate tamaa, tupambanieni mshindi wa tatu. Tukawa tukabarikiwa na Mwenyezi Mungu tukashinda na mahali tulipofika hapa.
Sasa unajisikiaje kwenye mchezo wako wa leo? Yaani mnachukuliaje vijana kama nyinyi kupewa nafasi kwenye michezo kama hii ya ndondo ya mtaani kuonyesha kipaji chenu, mnachukuliaje opportunity?
Nachoshukuru cha kwanza ni kuwaamini wachezaji wa nyumbani.
Ndio.
Yaani kikubwa ni kuwaamini wachezaji wa nyumbani, kuwapa fursa na wataonyesha. Usimdharau mtu. Kuna wengine watoto wengine wanajua kucheza ila ndio hivyo tu wanashindwa kupata nafasi kwa ajili ya mabrother zetu. Lakini jambo hili tulikaa tulidiscuss na viongozi, tuliweka chini na mwisho wa siku tukafika malengo fulani.
Umeupokeaje ushindi wako wa leo?
Hata kwanza nashukuru, kwa mimi nashukuru sana, angalau tumeambulia hata jezi. Lakini lengo letu lilikuwa milioni. Lakini mambo yaliingiliana ndio hivyo. Kuna katika mchezo lazima vitu vitatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Kwa hiyo tulipofungwa hatujakata tamaa, tukaendelea kujitahidi, mwisho wa siku tukashinda.
Hayo ni machache ya captain wa Kinyamwezi anaitwa Ibrahim Kigwendu. Amefurahia hata kwa nafasi waliopata pia sio haba kwao. Washindi wa jezi ya tatu wanaonekana na furaha mpaka sasa. Kiongozi wa Kinyamwezi. Okay. Tunaongea na mchezaji mwingine wa Kinyamwezi FC Football Club. Leo mmepata ushindi bao 2-1, nafasi ya tatu mnapata ushindi wenu, jezi zawadi yenu ya leo. Umepokeaje kwanza ushindi wako wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, lakini lengo letu lilikuwa ni kuingia fainali. Tunashukuru tumepata mshindi wa tatu, lakini tunataka tujipange zaidi ili mwakani tufike lengo letu. Kwa leo mshindi wa tatu tunashukuru, lakini sio lengo letu. Na kweli inatuuma sana siku ile tumetoka nusu fainali, kama wachezaji tumeumia sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Sasa unazungumziaje kwa ujumla Kebby Academy Cup kutoa fursa kwa vijana under 20, wengi wanacheza, tumeona vijana wengi wadogo wanaonyesha nafasi, wanaonyesha kipaji chao. Unasema nini au unatoa maoni gani kwa mwandalizi wa mashindano, mratibu?
Kwanza tunasema tunamshukuru sana, asije akatuacha aendelee hivi hivi. Anapoleta michezo katika eneo letu, anaokoa vitu vingi, vijana wengi wanakuwa wanapenda michezo, anawekeza nguvu kubwa, bila kumshukuru bwana mkurugenzi wetu Kumbalataru Salumu, anafanya kazi kubwa kuhakikisha mpaka kila msimu tunacheza ligi, na kikubwa tunamwomba bwana Mr. Kebby kama alivyozidi kuboresha kwa msimu huu, tunamwombea Mungu azidi kuboresha na azidi kupata.
Asante sana. Huyo ni captain almaarufu wana kuita nani?
Kizimkazi.
Kizimkazi, fullback ya mpira hiyo. Timu iliyoingia fainali ndio inaingia hivi sasa ya Bernabeu FC. Naona wametanguliza jopo la mashabiki, wamekuja na toyo hiyo. Ndo mashindano bwana ya Kebby Academy Cup na ndo vionjo vyetu hapa mtaani, ndo kama hivyo bwana, soka letu la mtaani ndo hilo.
Usisahau kusubscribe na kushare media yetu ya Sanga Media TZ. Twende pamoja ndugu mtazamaji, ni mimi Patrick Luma.